Kutoka Sudani mchezo umemalizika, tuko na mashabiki ambao walijitokeza kwenda kutoa sapoti kwa timu ya wananchi. Kwanza kiongozi, pole na hongera kwa mapambano. Umeshuhudia kikosi chako leo hii, pengine ni kipi hasa ambacho umekiona cha kipekee kutoka kwenye kikosi chako?
Kikubwa ambacho nimekiona kwenye kikosi changu, kwanza walijituma kwa hali na mali kuhakikisha kuwa wanashinda, lakini bahati haikuwa upande wetu. Huu ni mpira na mpira siku zote matokeo matatu. Huwa kama washabiki itabidi tuvumilie, tujue kuna kushinda, kuna kudraw na kufungwa. Kwa hiyo leo bahati haikuwa kwetu kwenye upande wa kushinda, lakini naamini kikosi changu kilipambana kwa hali na mali, kilijitahidi kuhakikisha linatetea taifa lake, kuhakikisha linaipeperusha bendera ya Tanzania. Kilichonivutia ni spiriti. Vijana walitoa spiriti ya hali na mali, walijitahidi sana sana sana, kuanzia mabeki. Jamaa walikuwa na hujuma nyingi uwanjani, muda kidogo mtu anajiangusha, lakini walipambana, walisema leo lazima tushinde, lakini tunasema bahati haikuwa kwetu, ndio neno kubwa sana hilo.
Na kwa sasa Young Africans wanarejea nyumbani wakiwa na mchezo wa dabi unaofuata, kisha watarejea kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF, michuano ya Confederation, shirikisho barani Afrika. Unaiona Young Africans ikiwa inaenda kufanya makubwa kwenye michuano hii?
Bado ninayo imani na timu yangu, najua timu yangu ina uwezo, timu yangu ina wachezaji wazuri, na naamini tutakaporudi nyumbani kocha ataona sehemu gani alikosea au sehemu gani kuna mapungufu atarekebisha, na naamini tutakapokwenda kwenye shirikisho, naamini tutakuwa na timu nzuri na tutaenda hadi huko mbele ambapo tutaweza kuchukua hata kombe. Naamini juu ya timu yangu.
Naamini kushukuru sana, lakini mchezaji vutio zaidi siku hii ya leo ni nani kutoka upande wa Yanga?
Kwa leo mimi naweza kuipa kete yangu Aziz Ki kidogo, Aziz Ki ndo naweza kumpa kete yangu kwamba ndo mchezaji wangu bora kwenye mechi ya leo.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Yes, kutokea Sudan mashabiki wakiwa na hisia zao namna hiyo, Young Africans baada ya kukosa matokeo ya kuwavusha kusonga hatua inayofuata kwa maana ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Super Diego, hii ni Ayoma TV, shukrani.